Habari, karibu katika masimulizi ya Mwanamke Afya Podcast inayozungumzia masuala mbalimbali yanayohusiana na afya, saikolojia, malezi, mahusiano, ushauri na hata lishe yanayomhusu kijana, hususan katika kumwezesha kujitambua kwa kujithamini na kuweza kuziona fursa zilizo mbele yake katika nyanja zote zikiwemo za kiuchumi, kijamii, siasa, sanaa na ubunifu na hatimaye kusonga mbele. Makala haya utayasikiliza kupitia Mwanamke Afya Podcast, YouTube, SoundCloud na Spotify kwa jina hilo hilo la Mwanamke Afya Podcast. Na leo tunaangazia faida za tunda la tango, iwe kwa kula ama kutengeneza juisi yake. Ni kawaida kwa kila mtu kuwa na mazoea ya kula matunda au wengine kutumia kutokana na ushauri wa daktari kwa lengo la kutoa au kuongeza kitu fulani kutokana na tatizo alilonalo. Endelea kufuatilia makala haya ya Mwanamke Podcast uweze kujua namna tunda aina ya tango linavyoweza kusaidia kuondoa uvimbe au sumu iliyopo mwilini mwako. Mimi ni Asha Kazambo.
Mwanamke Afya Podcast.
Karibu. Tango ni tunda adhimu na lenye manufaa makubwa kwa watumiaji wake, kwani hufanya kuwa imara na kuwaacha na afya bora kutokana na wingi wa madini na lishe iliyopo ndani ya tunda hili. Wengi hutumia kama mboga ama saladi. Kulingana na Dr. Prach Garg akieleza katika mtandao wa Pharma Easy, unywaji wa juisi ya tango hupunguza hatari ya saratani kwa wanawake, hasa saratani ya shingo ya kizazi na saratani ya mapafu. Tango lina faida nyingi kiafya, limejaa wingi wa vitamini K, C na A, huku zikipatikana nyuzi-nyuzi na madini ya potassium na calcium. Asilimia 95 ya tango ni maji, hivyo huulinda mwili wako kutokana na ukavu. Wingi wa vitamini vya tunda hili huzuia baadhi ya saratani kama vile saratani ya tezi dume. Kulingana na jarida la utafiti wa mitindo na maisha ya Eding, tango husaidia sana kupunguza uzito. Linaweza kumsaidia mtu kupungua kwa kupata virutubisho vingi muhimu. Tango lina nafasi kubwa katika urembo wa nywele, ngozi na hata kucha.
Mwanamke Afya Podcast.
Hawakukosea watesi waliosema kinga ni bora kuliko tiba, maana tiba ni gharama. Hii ina maana kuwa tunda la tango linasaidia sana kwa mwili wa binadamu kwa kufanya mwili wako kuwa imara na kuepukana na magonjwa mbalimbali kwa faida zinazotokana na ulaji wa tunda hili. Au hata ukitumia juisi ya tunda hili unafaidika kwa faida zake lukuki na kutibu sumu na hata sukari. Tango lina nyuzinyuzi na maji ambayo vyote ni muhimu kwa umeng'enyaji wa chakula. Hivyo tunda hili hurahisisha kufanya kazi muhimu ya umeng'enyaji wa chakula. Vile vile huzuia kiungulia. Pia kunywa juisi ya tango kila siku itakusaidia kutibu vidonda vya tumbo. Ziko faida tofauti zilizotajwa na watafiti kuhusu tango ni kwamba tango husaidia kupunguza kuzagaa kwa chembechembe zisizo za kawaida katika mwili wa binadamu, mfano chembechembe za saratani. Pia tunda hili lina uwezo wa kupambana na bakteria, fungus, virusi, na baadhi ya watafiti wanapendekeza watu wanaotumia dawa za VVU kula tango ili kupunguza kasi ya virusi kuzaliana.
Mwanamke Afya Podcast.
Kulinda na kutunza afya yako. Wanasema heri nusu shari kuliko shari kamili. Tumia matunda walau moja kwa siku ili kukabiliana na hatari ndogondogo za afya yako. Kula tunda, usisubiri kuambiwa na daktari. Hadi kufika hapo sina la ziada. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.